Yaani nikikosa hizi karanga sina amani. Yaani kama nikikosa karanga labda nichukue maziwa.
Hili ni soko la Nyansula ndani ya mji wa Bunda mkoani Mara, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Pamoja na kazi nyinginezo zinazowaingizia kipato wakazi wa mkoa huu kuendesha maisha ikiwemo biashara, pia wapo baadhi wamejiajiri kwa kuanzisha biashara ndogondogo za kusaga karanga kwa kutumia njia ya asili. Miongoni mwao ni Rehema Steve ambaye kila uchao hii ndio kazi pekee inaendesha maisha yake. Nilimtembelea Rehema katika eneo lake la biashara na alinieleza ni kwa namna gani biashara hii inavyomwepusha na changamoto za ombaomba.
Biashara hii naipenda kwa sababu inanikidhi katika mahitaji, matumizi madogo madogo, kuzikimu ili kusudi nisiwe ombaomba katika jamii. Na biashara hii naitegemea kwa sababu naipenda, ni biashara yangu na ni kazi yangu inayonijali nami naijali pia. Naendesha maisha yangu kwa kutumia biashara hii ndogo ndogo. Nina miaka 3, najisikia vizuri sababu ndo ajira yangu niliyoichagua mimi mwenyewe binafsi.
Naitwa Esther Peter. Mi ni mteja, nakuja kununua karanga na nyanya, vitunguu nikaungie. Hizi karanga ukiweka, yani kama unapoweka maziwa kwenye mboga, yani koso hizi karanga sina amani. Yani kama nikikosa karanga labda nichukue maziwa nikatumie. Huyu mama ananiokoa sana hapa, yani ananiokoa sana.
Kwa jina naitwa Nyandalo Haruni, tokea Nyansula Center. Mimi hapa ni mteja tu, maana mimi nafanya biashara jioni. Nakuja kununua karanga za mboga. Nikaunge mboga. Kwa sasa una maziwa lazima weke karanga ndo mboga ipendeze. Hatupendi za dukani, tunapenda za asili kwa sababu ndo zilizo na vitamini mwilini. Hata nikipika mboga ipendeze kwa sababu ishazoea karanga.